System ndio inaenda kulingana na huku nyuma. Kwa hiyo hapa saizi alivyoelekeza nimeona tangu asubuhi.
Kwa tangu wakati ule anaelekeza kazi ndio hii.
Umeshafunga kipande hiki. Hapana.
Nimekuja miezi mingapi imepita?
Ulikuja tarehe, nafikiri kwa tarehe kama tarehe
Nakwambia hivi, huu ni ubabaishaji. Hamwezi kuchezea miradi ya serikali, tunachelewa kuwapa wananchi huduma kwa ubabaishaji wa aina hii. Ningewaambia nakuja hapa ningekuta mmerundika mafundi. Muda nilio hapa kwa ajili ya kunikabidhi umeshapita, bado mnafanya huu upuuzi. Huu ni upuuzi. Kazi imewashinda. Hatuwezi kuwa tunakuja hapa na waandishi kwa ajili ya kufanya show off tu, kuonyesha wananchi mradi mradi mradi. Mradi umewashinda. Mashine, kuna mashine ambazo hazijafika. Tatizo nini? Mko sema bandarini mashine hazitoki.
Tatizo kubwa ni coordination ya ufungaji wa mashine.
Tatizo ni nini? Kwa nini coordination isifanyike vizuri?
Kwamba mashine kwa sasa
Consultant yuko wapi? Ndio, lakini si yupo consultant.
sio mtaalamu sana wa mashine, ni Mchina anajua hizo mashine.
Anafanya kazi gani? Kwa nini sasa mnapokuleta mashine ambazo hakuna mtu anazijua?
Aliyezitengeneza, yaani mtengenezaji wa mashine, utaratibu wa mashine mtengenezaji unakuta anajua zaidi.
Mimi nawaambia hivi, nisikilize, huu ni ubabaishaji. Mnanielewa? Huu hatuwezi kuona kuja hapa viongozi kila wakati mnatoa taarifa za uongo. Sasa hivi mnaniambia taarifa za upuuzi, uongo tu. Huu ni ubabaishaji. Nitatamka ambacho nitatamka wakati wa majumuisho. Nitatoa maelekezo wakati wa majumuisho, lakini nataka nikwambie huu ni ubabaishaji, haturidhiki na utendaji wenu. Huu ni miongoni mwa miradi ambayo imetupa changamoto kubwa sana, lakini angalia upuuzi tu unaendelea hapa. Tuliwaambia mfanye kazi masaa 24 kwa wiki, ndio hivi. Tofauti nilipokuja mpaka leo mkiniambia nikuulize umefanya nini, hamwezi kuonyesha kitu ambacho ni justifiable. Hakuna. Ubabaishaji tu.